Tuko hapa kwa udhamini mkubwa wa Grace Products. Asante sana Grace Products kwa kuweza kuwa mdhamini wa kipindi hiki cha Grace na Asili Yangu, na naamini kwamba Grace Products utakuwa nasi kuanzia mwanzo wa kipindi mpaka pale utakapofikia tamati. Lakini kwa wewe ambao unahitaji vipodozi hivi vya asili ambavyo vimetengenezwa na Grace Products, unaweza kuvipata katika maduka yote ya vipodozi, maduka mangi mangi, kwenye supermarkets, la popote pale ukitafuta tu vipodozi hivi na unaweza ukajipatia. Lakini kiofisi tuko pale Segerea mwisho, tunatazamana na geti la kutokea madaradara. Gorofa ya kwanza utaona kuna bango kubwa limeandikwa Grace Products, ndipo ofisi za Grace zipo hapo. Tuko pale kuanzia saa 2 za asubuhi mpaka saa 2 za usiku. Tunapokea mawazo mbalimbali kwa wewe ambao umetumia vipodozi vya ambato sumu. Tutaweza kukushauri ni namna gani ambavyo unaweza kutoka kwa achana na ambato sumu na ukarudi ukatumia vipodozi vya asili na ukawa safi na salama wakati wote. Lakini usiache kututembelea katika mitandao yetu ya kijamii. Andika tu Grace Vipodozi, utatupata pale Facebook, lakini pia utatupata pale kwenye Instagram. Tupate break fupi.
Zoazoa is the way to go.
Zoazoa Family inakuletea promotion ya bidhaa zao katika ujazo mpya kwa bei nafuu kabisa. Mini Zoazoa Soap zipo kwenye bei ya promotion katika ujazo wa gram 40 kwa bei ya shilingi 500 tu. Ni sabuni za asili zinazosaidia kuondoa chunusi, mba, mapunye, utangotango, muwasho na kuifanya ngozi yako kuwa laini na yenye afya bora. Grace Organic Lotion, Garlic and Honey na Grace Zoazoa Lotion zimetengenezwa kwa kutumia matunda, mafuta ya asili na mazao ya nyuki. Inasaidia kwa wale walioathirika na viambato sumu, mba, chunusi, magaga, utangotango, ukurutu, fungus, harufu mbaya ya kikwapa, huifanya ngozi yako iwe na nguvu na afya bora. Zinapatikana kwa ujazo wa mililita 200 kwa shilingi 2500 tu na mililita 100 kwa shilingi 1500 tu. Kwa mawasiliano piga simu namba 0758 999 993 na 0782 80 57 77. Barua pepe info@graceproductstz.com. YouTube, Facebook na Instagram Grace Vipodozi na akaunti nyingine ya Instagram official_grace_products. Jipatie sasa bidhaa za Zoazoa kwa bei ya punguzo zenye ujazo mpya kwa ajili ya kila Mtanzania.
Zoazoa is the way to go.
Tuko hapa kwa udhamini mkubwa wa Grace Products Limited. Siko peke yangu, niko na
Dr. Rogers Alphonse.
Dr. Roger Alphonse. Ni kijana ambaye mara nyingi anapenda sana kuzungumzia masuala ya urembo, lakini pia anaweza kukutoa kama ulienda vibaya kwenye vyakula, kwenye makorokoro yote. Yani hapa ndio mahali husika. Dokta, leo bwana, nataka leo tuzungumzie kuhusiana na mama.
Naam. Yeah.
Mama wiki mbili zilizopita aliongelea kwa habari ya lishe, na ndio maana wa vijana wanapofikia wakati wa vijana wanapoingia kwenye masuala ya mahusiano ya ndoa, kuna namna fulani ambayo tunaanza kupata shida katika mambo hayo, si ndio?
Yeah. Sure.
Hem, tukapate kwanza kumsikiliza mama, alafu tutokee hapo tuende tuchambue moja baada la nyingine, kwa sababu mama amesema anahitaji nini?
Ni kweli.
Watafiti mlifanyie kazi, si ndio?
Yes, watafiti wafanye research.
Tumsikilize kwanza mama.
Shukrani.
Zoazoa is the way to go.
Tuangalie ulimwengu wetu sasa hivi. Mama mjamzito tunahangaika naye kwa fakta kadhaa. Mama mjamzito inaeleweka. Watoto wakishakuzaliwa hawawezi kujisaidia, inaeleweka, lazima tuwatunze. Watoto baleghe, hebu tufanyeni utafiti, tunakosea wapi? Kwa nini wanakuwa na lishe mbovu? Kwa nini kunakuwa na hizo gaps za kuwa na watoto ambao wako vizuri kiafya, wa kike wa kiume? Je, ni masuala yaliyoingia ya mitindo? Nataka niwe sijui six pack, nataka sijui niwe slim nisizidi kilo ngapi.
Nataka sijui mbavu ikae hivi. Kuna nini hasa? Kwa nini watoto wetu hivyo? Wakifika wakati wa kuwajibika kuja kuzaa society, kuongeza society, wanahangaika. Wanahangaika, mara supu ya pweza, mara sijui lishe. Oye, tuna tatizo na mnalijua, mnalificha. Watafiti, fanyeni utafiti.
Zoazoa is the way to go.
Dokta, umemsikia mama vizuri?
Naam. Mama nimemsikia.
Umemsikia?
Nimemsikia kwa kweli, na alichokiongea ndivyo kilivyo kwenye taifa. Kwa hiyo kwa mujibu wa kauli ya Mheshimiwa Rais anapoizungumza kwenye maeneo kama vile, ni vitu ambavyo sisi kama watafiti tulishaanza kuvifanyia kazi.
Umeona? Yeah.
Kwa hiyo leo tutazungumza kwa kina pengine nini ambacho kinaweza kuwa kinachangia yale aliyosema mama.
Umeona?
Yeah.
Sasa dokta, mama amegusia sana kwenye swala la chakula, lishe.
Yeah. Kabisa.
Sawa?
Yeah.
Na amesema kwamba watafiti fanyeni utafiti. Mimi nataka nijiongelee mimi kama mimi ni mtafiti nambari 1.
Utafiti, yeah. Yeah.
Sawa?
Yeah.
Nikishaongelea mimi sasa nitakuachia kipande chako dokta, ukaguse sasa kwenye lishe, je, inahusiana kweli?
Now. Yeah.
Maana kawazungumzia pale kwamba watu wanakula udongo wa Kongo, sijui paka watu wale supu ya pweza, umeona hiyo watu wakacheka, eh?
Yeah.
Na ndivyo ilivyo, si ndio?
Kabisa. Na ndivyo ilivyo.
Ni kweli dokta, tunaweza tukazungumzia lishe, lakini pia tunaweza tukazungumzia pia hata kwa upande wa vipodozi.
Yeah.
Vipodozi ambavyo vina viambato ambavyo sio salama, endapo tutavitumia kwenye ngozi zetu vinaweza kwenda kufanya mbaya zaidi mpaka vikapelekea maswala fulani yakawa hayako vizuri.
Ni kweli. Yeah. Kabisa.
Binafsi mimi nilikuwa muhanga wa vipodozi vya ambato sumu, ambapo vipodozi hivi nilivyovitumia viliniathiri mimi, vikamuathiri na mtoto wangu ambaye nilimzaa, lakini havikuishia hapo, vikamuathiri na mume wangu.
Naelewa. Yeah. Yeah.
Sitaona haya kuongea haya kwa sababu wanasema mficha uchi azai, au sijui ikiwa nini moshi moto unafanya nini, moshi unamuumbua, si ndio?
Hazai, ni kweli. Yeah, ni kweli.
Sasa nisipofunguka mimi ambaye alinikuta, na hii naongea ili kwa faida ya mwanamke mwingine ambaye unanisikia, na wewe baba unayetuangalia sahihi katika kipindi hiki cha Grace na Asili Yangu, unaweza pia ukachukua tu, unaweza ukadhani tu ni chakula, unaweza ukadhani tu kwamba ni chakula, lakini kumbe hata viambato sumu vinachangia.
Yeah. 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 Kabisa.
Kumbuka hivi viambato sumu ambavyo tunavitumia tunavipaka sisi wakina mama, sawa, vinamwathiri mtoto, lakini vinamwathiri na baba pasipo baba ya kufahamu.
No. Yeah. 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 Kabisa. Inawezekana.
Kina baba mnatuona tu kweli tunapendeza, tumekuwa weupe, tumekuwa na rangi fulani nzuri ambapo tukipita tunavutia, lakini kuvutia kwetu sio kuzuri.
Yeah. Navutia. Yeah. Kabisa.
Na urembo wote ambao unaleta shida sio urembo salama. Alijisemea siku moja Waziri Ummy kwamba urembo wote ambao unaona unautumia na ukakuletea madhara, huo hatuwezi kuita urembo, huo tunaita ni maumivu, si ndio?
Yeah. Urembo kabisa. Maumivu.
Kwa sababu tunasema afya kwanza.
Yeah.
Kwa hiyo wakati nikiwa natumia vile vipodozi nilikuwa nashangaa.
Kabisa. Yeah.
Umeelewa? Nikanajua labda sijui uzee ndio mzee, labda ndio kala chumvi nyingi na nini, kumbe hakuna.
Unashangaa. Nakona.
Vile vipodozi vile nilivyokuwa navipaka, nilikuja kujua hii baadaye, baada ya kwenda kwa daktari, baada ya kuona mtoto wangu ameumia, ameharibika na anatakiwa apone.
Yeah. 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 Yeah.
Lakini kumbe nikaja kugundua kwamba maongezi aliyokuwa anaongea dokta kwamba vile vipodozi ambavyo mimi nilivyokuwa navipaka, nakutana na mpenzi wangu, umeelewa, katika tendo letu la ndoa.
Yeah. Okay. Yeah.
Kwani kuna kuficha ndugu yangu? Si mama mwenyewe mbona anafunguka?
Hakuna.
Alafu nafasi mimi nilikuwa naitafuta sana, nitaipata wapi ili niweze kuyafunguka haya?
Yeah.
Lakini kwa sababu mama kasema na mimi leo nasema.
Kabisa. Hatuna budi kusema alichosema.
Umenielewa? Baba, kama unataka mambo yako yawe mazuri, shauri yako, tupa vipodozi ambavyo anatumia mke wako.
Yeah.
Yaani niko serious kwenye jambo hili.
Kabisa.
Niko serious kabisa na niko hapa na wewe dokta.
Yeah.
Na naamini mwisho wa siku baada ya kuongelea swala la mama, wewe utamalizia kama nilichokiongea ni kweli au si kweli.
Yeah. Yeah. Kabisa.
Kwa hiyo vile vipodozi ambavyo nilikuwa napaka, nakutana na baba.
Kabisa. Yeah.
Kwa hiyo baba ninapokutana naye, yani mume wangu, eti nikisema baba namaanisha babangu au sio?
No, mumeo.
Mume wangu mwenyewe.
Yeah, yeah. Yeah.
Si nimeshapaka kila kona, kwa sababu tunapopaka tunapaka kila sehemu.
Yeah.
Huwezi kupaka tu humu ukaacha matiti ukaacha nini.
Yeah.
Sasa vile vipodozi vikawa vinampata kiaina fulani. Sasa mimi nikanashangaa huyu jamaa vipi? Yaani Yanaenda, sio kwamba yaende, lakini sasa mbona jamaa anawahi mapema afu mimi bado ananiacha kwenye mataa, inakuwaje?
Mbona mambo hayaendi kama yanavyopaswa kwenda? Yeah.
Unajua, sijui kama unanielewa.
Oh, okay.
Kwa hiyo mambo fulani yanakuwa yani hayapo vizuri.
Yeah.
Sasa siku ya mimi dokta kuninyoshia vidole kwamba achana viambato sumu unamuumiza mtoto, lakini pia na wakina baba unamuumiza.
Unamuumiza mumeo.
Kweli nilipoacha sasa hivi mimi ndo nafanya kazi kama nakimbia vile, yani mzee pole pole bwana.
Yeah.
Umenielewa dokta? Sasa nataka nirudi kwako.
No.
Hapa kuna nataka mama hapa akasema kwamba tafiti zifanyike. Kwa nini vijana wakifikia umri wa kupata watoto wanahangaika?
Yeah. Yeah. Yeah.
Dokta, nataka utujibu swali hili. Mmeambiwa mfanye tafiti kama madaktari, ndio maana nimesema daktari leo hapa tukae kitimoto, mimi na wewe.
Utafiti. Yeah. Yeah. Kabisa.
Naomba tupate ushauri kutoka kwako dokta.
Kikubwa ambacho mi pia nilipata nafasi ya kumsikia Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, na kwa jinsi nimemsikia, kwa jinsi amezungumza yale mazungumzo, audience inawezekana ikafurahi kwa sababu kuna maneno aliyatumia wengi wetu tunayasikia mtaani, maneno kama vumbi la Kongo, sijui juisi ya pweza.
Yeah. Yeah. Mm. Mm. Sawa. Mm.
Kuna vitu vilitumika vingeweza kutufurahisha, lakini message aliyokuwa anaileta haikuwa message ya kutufurahisha.
Mm.
Kwa nini? Kwa sababu taifa linaangamia.
Of course. Mm.
Unapomzungumzia kijana
Kwa kukosa maarifa, kwa kukosa elimu, si ndio?
definitely, yani na hichi naamini ndio lengo letu kubwa leo kukutana mahala hapa.
Yeah. Tupe elimu dokta.
Tutoe elimu ambayo inaweza kuondoa changamoto ambazo pengine vijana wengi kwa sasa wanakumbana nazo.
Mm. Mm.
Na kikubwa nilichokitazama kutoka kwenye mazungumzo ya Mheshimiwa Rais, anaona kuna mfadhaiko mkubwa unaokuja kujitokeza mbeleni kwa siku za usoni, kwa mujibu wa changamoto ambazo vijana wengi sana wamekuwa wakiendelea kuzipitia.
Ah. Sio unakuja tu, upo tayari na unazidi kuongezeka.
Na kabisa, shukrani sana kwa kunirekebisha kwenye hilo.
Yeah. Mm.
Upo na unaendelea kuongezeka kwa kasi, na kwa mujibu wa tafiti nyingi zilizofanyika, vipo vitu vinaweza kuchochea hizi changamoto.
Mm. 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 Mm.
Mama wakati anazungumza, kama ulisikia vizuri mwanzoni alisema naweza nukuu kidogo, changamoto ni nini? Wanataka urembo, kuonekana kuwa na six pack, kuonekana kuwa slim.
Mm.
Umeona hivi vitu? Hivi vitu kiutaalam tunavitafasiri kama urembo, kama beautification, hali fulani ya kupendeza.
Mm. Yeah. Mm.
Na ukitazama vitu ambavyo vinaweza kumfanya mwanadamu kuingia kwenye kupendeza, huwezi kuacha kutazama vitu kama vya urembo, vipodozi.
Mm.
Unatazama mpaka vijana wa kike.
Yeah.
Kwa nini? Kwa sababu miongoni mwa vijana ambao pengine nao wanasumbuka na changamoto za mifumo ya uzazi kwa sasa, wanawake pia wapo.
Mm.
Watoto wadogo sana wana matatizo ya homoni, watoto wadogo sana wana matatizo ya vivimbe, watoto wadogo sana wana changamoto ambazo usoni zinaweza zikawapelekea wao
Cancer.
wakashindwa kutengeneza kizazi ambacho pengine Mheshimiwa Rais ndicho alichokizungumzia.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kwa kweli kwanza lifestyle, mitindo ya kimaisha, jinsi gani tunafanya mazoezi, jinsi gani tunakula vyakula bora, jinsi gani tunashiriki kwenye urembo wenye usalama.
Mm.
Nitazungumza kwenye hivi vitu vitatu, nikianza na mitindo ya kawaida ya maisha, kwa maana ya mazoezi, jinsi gani unashiriki shughuli zako za kawaida.
Mm. Mm. Yeah.
Asilimia kubwa ya vijana saizi tumefanikiwa kumaliza ama kuhitimu vyuo tukiwa wadogo sana. Kwa unajikuta tunaingia makazini tukiwa wadogo sana.
Mm. Yeah.
Ile luxury ambayo huenda walikuwa wanaipata wazee wetu wakiwa miaka 35 40, sisi tunaanza kuipata tukiwa wadogo sana.
Mm. Mm.
Kitu ambacho inatufanya tunakuwa mazoba fulani. Yaani tunazembea kwenye activeness, kwenye ile physical activeness. Labda kwa mfano mzuri, tuseme kijana ambaye alikuwa anatumia umbali fulani wakati wa kutoka sehemu fulani kwenda chuo wakati anasoma.
Mm.
Baada ya kazi anajikuta amepata kazi, muda mfupi amepata gari, ametulia, ni mtu wa kutoka kukaa kwenye kiti, kuingia kwenye gari, kurudi nyumbani.
Mm.
Aina hii ya mifumo ya lifestyle. Kitoka labda amekwenda somewhere bar kidogo, amepata pata pombe za hapa na pale, sigara. Kuna aina fulani ya mfumo wa maisha ambao saizi unainuka kutokana labda na utandawazi jinsi unavyokwenda, lakini pia kutokana na kutokuwa na elimu nzuri ya mitindo ya kimaisha.
Mm. Yeah.
Mitindo ile ya kimaisha ndio inayomweka kijana kwenye hatari ya kupambana na changamoto za mifumo ya uzazi. Na tunaposema changamoto za mifumo ya uzazi, hatumaanishi tu kwa mwanaume kushindwa labda kumaintain ile hali yake ya kusimama vizuri kwenye tendo, kwa maana ya sexual dysfunction. Sio kwa mwanaume tu, hata kwa wanawake pia, kama nilivyosema awali. Yaani inawezekana wanawake pia wakapata changamoto za mifumo yao ya homoni kutokana tu na kuto kukaa sawa kwenye hii lifestyle. Kwa hiyo hii ina maana gani? Ina maana ukiacha vitu vingine vyote, mitindo ya maisha inaweza kutuweka kwenye hatari ya kuingia kwenye aina fulani fulani ya changamoto za afya yetu. Na kama hivi tulivyosema, mitindo ya kutokuwa wafanyaji mazoezi. Na sina hakika kwa watu wengi ambao pengine saizi mnatufuatilia, mkijaribu kujiassess huko majumbani mlipo, ni mara ya mwisho lini umefanya mazoezi wewe kama wewe, na umefanya mazoezi ambayo unaelewa unafanya mazoezi kwa ajili ya kurekebisha afya yako.
Mazoezi gani sio namaanisha hapo? Mazoezi yale ya au mazoezi ya kukimbia?
Na
Tuainishie dokta unaposema mazoezi.
uzuri zaidi, mazoezi huwa tunatazama neno kubwa: kukimbia, kulukaluka, kichulachula, kupiga push up, yako ya aina nyingi sana. Lakini nia na madhumuni ya kuzungumza mazoezi ni hali fulani ya kukaa kwenye physical activeness, yani mwili wako kuushughulisha, kuacha ile hali ya kukaa ukitoka kwenye kiti umeagiza maji, umewasha AC, umetoka kwenye gari nyumbani, umekaa TV, umelala, umekula usiku, umelala usiku, umeamka, umeoga kwenye gari kazini, hujapata muda wa kuwa physically active.
Kwa hiyo mazoezi ni kitu cha msingi sana. Na angalau hata mazoezi mtu afanye kwa wiki mara ngapi dokta?
Very good. Walau kwa wiki mara 3. Yani
Angalau kwa wiki mara. Na vijana wa siku hizi wavivu hawataki. Mimi mwenyewe napigana kelele, hata yule nyuma ya kamera pale Freedom, kila siku napigana naye kelele, basi tufanye hata mazoezi hata kwa wiki mara moja.
Yeah.
Tukutane Jumamosi viwanjani tufanye. Hawataki hawa watoto wa chips kuku hawa.
Kabisa. Na hii ina maana gani? Ina maana kwa kurekebisha mitindo ya kimaisha na kuamua kuanza kufanya mazoezi, kuna changamoto nyingi sana za afya zinaweza zikapungua kama sio kuondoka kabisa. Okay, sawa, unafanya mazoezi, milo yako ipoje? Lishe yako ipoje? Nikimnukuu Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, amezungumza vyema kwamba inawezekana vijana hawa wanapitia changamoto kwa sababu ya mitindo mibaya ya lishe, na hili wala sio uongo. Kwa mujibu wa tafiti, ongezeko la utapiamlo, kama nikiwa specifically ule ukibonge ama obesity, linaongezeka kwa takriban 24% duniani katika kipindi cha miaka 3 iliyopita.
Yeah.
Unaona ile ongezeko lake. Yani WHO, shirika la afya duniani, lina utaratibu wa kukagua uzito kwa kutumia kilo kwa urefu. Yani tukichukua kilo zako wewe tukazigawanya kwa urefu wako ukiwa kwenye kiwango cha mita, ile mita ile tukai square tukaizidisha kwenye ku square, kile tutakachokipata kama kitazidi 30, ina maana wewe unakuwa obese, yani umeanguka kwenye mlo mbaya. Na kama kikipungua 18 pia unakuwa malnutrition, umeanguka kwenye mlo mbaya, lakini weight yako imepungua kutoka kwenye kiwango kinachotakiwa. Kwa hiyo hii ina maana gani? Ina maana hata mashirika makubwa ya afya duniani imetuwekea viwango vizuri vya uzito ambavyo sisi kama wanadamu tukijitahidi kuvimaintain hivyo viwango, kuna changamoto za afya tunaweza tukaziepuka. Sasa aina hizi za changamoto ambazo zinaweza kuletwa na uzito wa juu mara nyingi sana zinachangiwa na lishe. Chipsi tunazokula kila siku, vyakula vya sukari, mafuta ambayo yako processed vizuri. Yaani kuna aina fulani ya mitindo ya kimaisha ambayo pengine tunaendelea kuingia kwa kadri ya siku tunavyozidi kwenda. Mitindo ile ndio inayoongeza hatari mbalimbali za kiafya ambazo pengine zinaweza kutuzunguka, zikiwemo hatari za mifumo mibaya ya uzazi, ikiwemo kwa mwanamke na kwa mwanaume pia. Kwa hiyo hii ni moja kati ya sehemu ambayo natamani ni washauri wa watazamaji wanaotutazama leo moja kwa moja. Kwanza tutengeneze tabia ya kukagua uzito wetu wa mwili.
Yeah.
Na sio tu kukagua uzito wetu wa mwili, tukague uzito kwenye mfumo ambao unaweza ukatuelekeza ni wapi tunasimama kwa mujibu wa taratibu za kiafya, yani BMI, Body Mass Index. Body Mass Index inaweza kutusaidia kujua ni kwa kiwango gani una hatari ya kupata magonjwa yasiyo ya kuambukiza, magonjwa kama changamoto za mifumo ya homoni, magonjwa kama changamoto kwenye mifumo ya uzazi, magonjwa ya pressure, sukari, kansa na magonjwa mengi ambayo hayawezi kuambukiza. Kwa hiyo kwa kujua uzito wako na kuamua kuusimamia ili urudi kwenye viwango vinavyofaa na nature ya jinsi gani afya inashauri, hiyo inaweza kukuondolea hatari ya wewe kupata changamoto za afya.
Jambo la tatu nimelizungumzia ambalo hata mama pia amelizungumzia, urembo. Hivi hawa vijana ambao wanahangaika na haya mambo kwa kutafuta kule kuwa wembamba, kuwa slim, six pack, pengine ndiko kunakopelekea haya. Hili lilikuwa ni swali la mama, na kiutaalam kweli inaweza kupelekea.
Yeah.
Kwa maana gani? Sasa hizi tumeingia kwenye wimbi kubwa sana la vitu ambavyo vinatengenezwa, vyakula ambavyo vinatengenezwa ili kutusaidia kupunguza mafuta. Yaani unaweza kukuta mtu ana changamoto ya uzito wa juu, kitambi, anaambia bwana, ili kuondoa hichi kitambi nenda katumie hii dawa, hii inaondoa kitambi chote na kitambi kinaondoka.
Utumiaji yani wa dawa holela holela.
Dawa holela. Lakini wengine
Leo umetumia hii, kesho umetumia hii, kesho umetumia hii.
kabisa
Kumbe ili upunguze uzito ni mfumo wako umejipangia utaratibu gani wa chakula, si ndio?
ya mazoezi kabisa, sio dawa.
Lakini pia bila kusahau mazoezi, ila sio dawa.
Kwa hiyo kwenye huu urembo ambao pengine pia unaweza ukawa unachochewa na mitindo fulani fulani tunayoletewa, kama hiyo ya aina fulani ya vyakula vya kuondoa mafuta ama aina fulani ya vitu vya kupaka mwilini, kama ulivyosema awali. Wakati unazungumza nilikusikia vyema, na ni kwa sababu tu ulinipa nafasi ya kusema mwishoni, na ndio maana nasema hivi.
Yeah. Sawa.
Ni kweli kwa 95% kemikali zisizo salama kwenye vipodozi zinaweza kuchangia changamoto ya mifumo ya uzazi kwa mwanamke na kwa mwanaume. Nitasema kwa 95.
95%, sio 5%.
95. Nitasema kwa nini? Kwanza, zipo baadhi ya kemikali ambazo zikiambatanishwa ndani ya vipodozi zinaweza zikaingia ndani ya miili yetu kupitia ngozi, na kemikali zile zinapoingia ndani ya miili yetu, kwa sababu zinasafirishwa na damu, zina uwezo wa kuharibu sehemu nyingine za mwili ambazo pengine wala haukuzipaka kupitia kwenye ngozi. Kwa hiyo hii ina maana ya zipo baadhi ya sumu zinapoambatanishwa kwenye vipodozi zinaweza kuathiri mifumo yetu ya ndani ya mwili moja kwa moja. Na hii inawezekana ikawa ni changamoto ambayo hata wewe ume-experience. Kama hivyo ulivyosema, ulikuwa unatumia kemikali hatarishi, viambato sumu ambavyo vimepelekea mtoto akapata madhaifu, lakini pia ukaja ukajiuliza maswali ambayo kwako hayakuwa na msingi, kuona kwa nini Mr. naye hakuwa kwenye mfumo ambao nilitegemea awe. Tukaja kugundua pia exposure kwamba tayari na yeye yuko kwenye risk ya kuingia kwenye hivyo vipodozi vya ambato sumu kupitia wewe kwenye mwili wako, lakini pia yes, anaathirika yeye.
Nimepaka mimi lakini anaathirika yeye pamoja na mtoto, yani aishi kwangu tu.
Lakini pia wanaume jinsi tulivyo, wanaume jinsi tulivyo, wachache sana tuna tabia ya kushika na kugeuza, kusoma na kuamua hichi ni pake ama nisipake. Wengi tunachoona mama anapaka vile amependeza, na leo sina mafuta, nitachove hapo, nitaweka kidogo, nitapaka. Huwa inatokea sana kwa wanaume.
Iko hivyo.
Ile pia ni damage ya moja kwa moja ambayo pengine kama mama usinga alikuwa na kipodozi kiambata sumu kwenye meza yako, basi mumeo asingeweza kukifikia na kukitumia. Kwa hiyo kuna kila sababu ya kukataza aina ya kemikali hatarishi kwenye vipodozi, kwa sababu vinavyo mwingiliano wa moja kwa moja baina ya baba na mama, lakini pia baina ya mama na mtoto.
Na mama.
Kwa na hii inaweza tengeneza kijana wa kesho. Tusimzungumzie baba kwenye sehemu hii, tumzungumzie mtoto ambaye ameathirika kwenye kipindi kile. Kwa mfano, mtoto wako yule mdogo ambaye ameathirika kwenye changamoto hizi za viambata sumu na kadhalika ambazo ulizipitia wewe.
Yeah.
Ukijaribu kuangalia saa hizi kuna changamoto ya mifumo ya homoni inamsumbua. Hii ina maana gani kama angelikuwa mtoto wa kiume? Ina maana hata ufanisi wake wa mifumo ya uzazi wa kiume isingekuwa sawa kama anavyopaswa kuwa. Mbali na changamoto ambazo pengine huenda zikawa zimeletwa na mitindo mibaya ya vyakula, tumeshasema wazi kwamba vipodozi inawezekana vikawa vinachangia sana kwenye hizo changamoto. Kwa hiyo hii ina maana gani? Moja kati ya maana ya moja kwa moja ni kuacha matumizi ya vipodozi vya ambato sumu, na kwa sababu unaacha matumizi ya vipodozi vya ambato sumu, maana yake mwili wako utatengeneza mazingira ya kurudi kwenye uasilia wake ambao pengine vipodozi uliviharibu kwa makusudi. Kwa hiyo sehemu ambayo tunaweza tukaipata kama faida ya moja kwa moja kutoka kwenye hizi changamoto ambazo pengine sasa hizi sasa ndo zinatusumbua. Kienda kidogo shughuli haifiki dakika 2 dakika 3 imemalizika, mama hawezi kuridhika. Hizi changamoto zote tukiweza kuzitatua kutoka kwenye mifumo ya lifestyle, mifumo ya maisha mabaya ambayo tumejitengenezea, tukaitatua kutoka kwenye changamoto za mifumo mibaya ya lishe ambayo kila siku huwa tunapambana nayo, lakini pia tukatatua kitu ambacho kinatutafuna bila sisi kujua, vipodozi vyenye kemikali hatarishi ndani yake.
Vitu hivi vinaweza vikatusaidia kupata mwanga wa chanya, jinsi gani tunaweza tukatengeneza mabadiliko positive kwenye changamoto ambayo inatusumbua. Hapa nitaomba niseme jambo moja. Kwenye marekebisho ambayo tunaweza tukayafanya, wakati mwingine kuna vitu ni lazima tuamue kuvifanya kutoka ndani. Na vitu ambavyo tunaweza kuamua kuvifanya kutoka ndani ni kubadilisha tabia hatarishi. Tabia hatarishi zipo nyingi sana. Nitazungumza chache kwenye hizi. Moja kati ya tabia hatarishi ambayo inawasumbua vijana wengi sana kwenye changamoto ya mifumo ya uzazi ni uvutaji wa sigara. Sigara inaharibu kwa 90% ya mifumo ya uzazi
Kuna bangi pia, kuna madawa ya kulevya.
kabisa. Na kwa nini nimesema uvutaji wa sigara? Kwa sababu tu ya kurefine jinsi gani tunaweza tukazungumza kwenye vitu vinavyovutwa. Lakini mara nyingi sana kuvuta kwa maana ya kusmoke, whether ni sigara, whether ni bangi, whether madawa ya kulevya, vyote vinaweza vikachangia mifumo hii ya uzazi kuathiriwa kwa asilimia kubwa sana. Lakini pia mbali na hizi tabia hatarishi, vitu vingine vingi ambavyo vinatuzunguka ni vitu ambavyo sisi tunaweza kuvicontrol. Vitu kama vyakula, unaweza ukazungumza na mama awe anaandaa chakula kabla hujaamua kupita kwenye ile sehemu ambayo huwa unanunua kuku wa boksi na kwenda kula nyumbani. Kuku umwandalie nyumbani, nunua kuku wa kienyeji, achinjwe kuku wa kienyeji nyumbani, uende ukamlie nyumbani ili uweze kufurahi na familia.
Na masingo.
Na natamani sana nizungumze jinsi gani tunaweza tukabadilisha mifumo yetu ya kimaisha.
Sawa, nakuelewa.
Lakini kwenye kutengeneza vyakula kwa kadri ya mazingira yetu, mifuko yetu inatofautiana, na kwa kadri ya utofauti wa mifuko yetu basi huwa tunajitazama. Sio kwa sababu ya unaweza kupata 2500 ya kununua chips mayai ukashindwa kuelewa kwamba unaweza ukapata 1500 ya kununua ugali dona na samaki, which is unaweza ukaamua 1500 ukala ugali dona na samaki uliopikwa vizuri kuliko chips na mayai ambazo kesho haziwezi kukutengenezea matokeo mazuri.
Shida ya vijana, ujana unawasumbua, anaona kama ataonekana maskini, hana hela, anakula chakula gani, eti anakula dagaa, eti anakula mlenda.
Yeah. Na kikubwa kwenye hili
Ha? Kumbe vile vibaya ndio vizuri, na vile vizuri anavyoviona vizuri ndio vibaya, vinakuletea madhara baadaye.
ubaya na uzuri. Yeah, ubaya na uzuri ni kitu ambacho huwa tunakiweka kichwani kwetu tu. Ile unaamua kukiona hichi kibaya, unaamua kukiona hichi kizuri. Japo vitu vingi huwa tunafundishwa kwa kadri ya mazingira yetu. Vyakula ni msingi mzuri wa afya yetu. Kwa hiyo mabadiliko chanya tutakayotengeneza kwenye chakula, mabadiliko chanya tutakayotengeneza kwenye mitindo ya kimaisha, mabadiliko chanya tutakayotengeneza kwenye mitindo ya kiurembo, matumizi ya vipodozi asilia.
Yeah.
Unajua tumezungumza matumizi ya vipodozi vyenye kemikali hatarishi, lakini hatujazungumza suluhu yake ni nini. Kwa sababu mwingine anasema okay, sawa, nimeacha vipodozi vya ambatosumu, sasa nafanyaje? Tunachoshauri ni kutumia vipodozi asilia. Na kwa mimi, kwa jinsi naelewa watengenezaji wa vipodozi asilia Tanzania, naamini kwenye Grace Products Limited peke yake.
Nambari 1.
Kwa hiyo kwenye hilo wala sina mashaka kwenye kukushauri ni vya aina gani ya vipodozi unaweza ukavipata karibu nawe. As much as unahitaji vipodozi asilia, kwangu mimi huwa nashauri Grace Products Limited kama wazalishaji wazuri wa vipodozi asilia.
Vijana ambao mnanisikia, angalieni mitindo yenu ya maisha ambayo mnaishi. Fanyeni mazoezi kwa sana, msiache kufanya mazoezi. Angalau dokta amesema kwa wiki fanya hata mara tatu.
Tatu.
Lakini pia chagua kula chakula bora, sio kila chakula ni chakula. Lakini pia tukiingia kwenye vipodozi, wanaume siku hizi tunaona wengi vijana mnapenda na nyinyi kuwa ma smart boy, mnakuwa mnapenda kweli kuwa watanashati, lakini unakuwaje mtanashati? Kwa kutumia vipodozi vya asili vya Grace, na bado utabaki mtanashati, utakuwa mrembo tu, utakuwa ukweli, kijana wa ukweli ambaye baadaye hata ukiingia kwenye masuala yako ya ndoa bado utapata shida mpaka sijui ukatafute sijui udo vumbi la Kongo, sijui ukatafute nini pweza, supu ya pweza, sijui ukatafute Viagra, mara ukafanye besheni kwanza, yani ujichue.
Vumbi la Kongo. Pweza, Viagra. Yeah.
Ukiona mambo yamekaribia ndo unakimbia kwa mwanamke. Lakini pia besheni sio kitu kizuri. Mwisho wa siku pia ndo haya anatuletea matatizo ya kupata watoto. Ulikuwa nami Dr. Elizabeth Kilili, sikuwa peke yangu bali nilikuwa na
Dr. Rogers Alphonse, na nitakuwa nawe tena siku nyingine nikialikwa.
sana wakati kama huu. Asante sana kwa kutupa nafasi hiyo kutusikiliza. Tukutane tena siku nyingine sana wakati kama huu. Bye bye.
Bye bye.